Mnapenda Kalonzo Musyoka? Mnapenda yeye? Wacha tumkaribishe Stephen Kalonzo Musyoka.
Kumeiva. Leo ni leo, asemaye kesho, na yule hana mwana afanye nini? Aeleke jiwe. Tumetoka hapa makao makuu ya Kenya Police, National Police Service, mkubwa yake ni Inspector General Kanja. Tulikuwa pale tarehe 30, tukaenda kwa heshima, kwa sababu sisi ni waadilifu wa sheria. Tukaitisha kikao na tukaenda na barua ambayo ilikuwa imeandikwa vizuri na Sister Martha Karua. Hiyo barua ilikuwa imepewa nakala sio tu Inspector General bali William Ruto mwenyewe kama mkuu wa usimamizi wa usalama wa Kenya. Mimi nilipokuwa makamu wa Kibaki, si mnakumbuka? I was the vice chairman of the National Security Council. Yale maneno yanaendelea Kenya hii ni terrorism ya wananchi, kuvamia makanisa, polisi kusukuma magoons, wawe goon, haujui tofauti ya goon na polisi. Hiyo yote ni mambo ya terrorism, na hiyo barua tumepeleka ng'ambo kila mahali kwa ICC na kupeana ilani kwa Ruto, asiposimamisha kuua watu wa Kenya, yeye atarudi kule. Wangapi wanasema tumpeleke tena kule? Na kwa hivyo tunaendelea na kuunda rekodi mpya. Hata ya jana Kitengela, vijana wawili wakauawa, watu zaidi ya 50 wameumizwa na polisi kwa mkutano ambao ulikuwa halali. Mambo haya yote, Kenya haiwezi kuwa nchi nyingine. Kenya ni Kenya, si ni kweli? Unakumbuka wakati tulikuwa na Raila, tulikuwa tunasema tunaenda Canaan. Sasa wangapi wako tayari tusonge mpaka Canaan? Wacha hii ya Ruto hii. Sababu yeye anasema ati tutaenda, Oburu ndiye alisema tutapitia sijui Singapore. Hiyo ndio mrefu. Hiyo njia ni mrefu zaidi. Wangapi wanasema Kenya ni Kenya? Mkono tuone. Juzi, jana, juzi tu uchaguzi wa maana ukafanyika nchi ya Bangladesh, na ilitokana na vijana Gen Z wa nchi ya Bangladesh, hasa vijana wa vyuo vikuu ambao walijitokeza wakamfukuza mamlakani aliyekuwa Prime Minister wa Bangladesh, akachukua helikopta akahamia India. Sasa baada ya mwaka moja wamefanya uchaguzi, majenzi wamejitokeza mpaka sasa hakuna mtu anaitwa Sheikh Hasina. Na mjue majenzi wa Bangladesh walipatiwa motisha na majenzi wa Kenya. Ni kweli si kweli? Gen Z oye! Kwa hivyo Ruto anadhani ati amewakalia, amewaonga, ati ataibia kura. Ile ilifanyika Bangladesh itafanyika Kenya. Wangapi wako tayari kuhakikisha hiyo? Sasa Wakenya wamerefuka kweli, Wakenya wamerefuka. Ruto juzi anajigamba ati atashinda hao watu na milioni 2. Alikuwa akiongea juu yake mwenyewe, atashindwa na zaidi ya 75% kwa sababu hakuna mtu. Ile ODM ya Raila Odinga, kumbukeni mimi nilikuwa mgombea mwenza wa Raila vipindi viwili, si ni kweli? Mpaka ya tatu nikasema ngoja dada na dada yetu Martha na yeye ajaribu. Mnakumbuka? Sasa ile ODM ya Raila Odinga iko pamoja na wananchi wa Kenya wenzao, Na kwa hivyo wangapi wanasema tuungane na ODM ya Raila, sisi zote tupeleke mtu jamaa mapema? Wangapi wako tayari? Wangapi wanasema tuungane na kina Sifuna na kina Babu Owino na kila mtu? Hakuna mchezo hapa. Hii siasa inayokuja, uchaguzi unaokuja ni wa mabadiliko. Huwezi kuiba Ruto, huwezi kuiba. Mulisikia mimi nilikuwa ng'ambo huko Marekani, si nimerudi juzi. Tumekata mizizi yote yote, hakuna mtu anaitwa Ruto huku, hawezi mahali kukimbia. Tukimshinda ni kama kumteka nyara. Kwa hivyo akubali the people's will, the people's sovereign will. Kenya is Kenya. Na kwa hivyo dunia nzima inategemea sisi. Vile vijana wetu wa Gen Z wali-inspire Bangladesh, waka-inspire Madagascar, waka-inspire hata wengine katika maeneo yetu. Kwa hivyo leo tumekuja tuambie tutarudi Ijumaa. Na tumeona mko tayari tuende tukasalimie Kanja. Si namna hiyo? Tumwambie tunataka na tutakuwa tunabeba mapicha ya yale askari walivamia kanisa Othaya, kanisa Othaya, majina yao na picha zao. Hizo tunaenda kumuuliza ndizo hizi because wanajulikana. Ruto awache tabia ya kuharibu mikutano ya viongozi wa alternative government. Hatuwezi kumruhusu aendelee. Wangapi wanasema hatutaruhusu Riggy G aingiliwe? Mheshimiwa Rigathi Gachagua ako na haki yake ya kikatiba kuongea na watu wa Kenya. Mheshimiwa Eugene Wamalwa ako na haki ya kuongea na wananchi wa Kenya. Katiba ambayo Kibaki alituachia 2010 ndio imepatia uhuru watu wa Kenya, uhuru wa kutosha. Hakuna mtu anaweza kukutisha. Hatuwezi kufanya maandamano. Ufanye maandamano yako ukitaka kwa njia safi, ufanye mikutano yako kama hii kwa njia safi. Na sisi wa upinzani, anastaki hata kusema upinzani, sisi serikali bandala, serikali ambayo inangojea kuchukua mamlaka. Wangapi wanaamini sisi ndio serikali ambayo inakuja? Kwa hivyo tunawapatia ilani. Ilani, Kenya will remain a democracy. The right to assemble is an important constitutional right. The right to own, awe we mafikira yako tofauti, ni haki yako. Ni haki yako kutofautiana na yeyote yule, bora usimpige mawe, bora usimuumize. Sasa tunashindana na huyu jamaa ili kwamba uchaguzi unaokuja, ajenda yetu namba moja ni kuhakikisha utiifu wa katiba. Wangapi wanasema hiyo ajenda ni muhimu zaidi? Hiyo ni ajenda muhimu kabisa, na tukimshinda ajiandae, akubali. Wakenya wameamua, hata Rift Valley kwake nyumbani. Kumbukeni wakati wa Gen Z maandamano makali ilitokea Eldoret, si mnakumbuka? Kwa hivyo Wakenya wote hatutaki hata ndugu zetu wa Kalenjin waachwe nyuma. Polisi wetu msikubali kutumiwa vibaya, kwa sababu ukitumiwa vibaya wewe mwenyewe utashtakiwa kama police officer. Kwa hivyo ninawashukuru sana. Ngoja ndugu huyu ambaye anaitwa Eugene Wamalwa awasalimie.